Ni shamra shamra kutokea jimbo la Serengeti mkoani Mara. Jicho letu linakutana na umati mkubwa wa watu wakipeperusha bendera za chama cha Chauma, lakini nyuma ya umati huo tunaona gari ambalo kutokea juu ya rufu anaonekana mwanadada machachari Catherine Ruge ambaye hivi karibuni alijiunga na chama cha Chauma akitokea chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na hatimaye kuaminiwa na chama cha Chauma, na hivi sasa Catherine Ruge ni mwanachama halali wa chama cha Chauma, lakini pia ndiyo mgombea pekee aliyeaminiwa na chama chake kupeperusha bendera ya kugombea ubunge jimbo la Serengeti. Leo 25 Agosti, Catherine Ruge akiongozana na wananchi na viongozi wa chama chake wameuzunguka mji wa Serengeti kwa matembezi ya miguu, huku yakisindikizwa na ngoma mbalimbali za asili zilizoonekana kuleta burudani kubwa na umati mkubwa katika mji wa Serengeti. Catherine Ruge ambaye maarufu kwa jina la Msubati kwa maana ya dada wa mkoa wa Mara, akiongozana na wanachama ambao wamevalia tisheti zenye majina ya Msubati pamoja na picha zake. Wananchi mbalimbali waliojitokeza katika eneo hili wakionekana kufurahishwa naye, huku wakimuimba na kumsindikiza moja kwa moja kuelekea katika ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi jimbo la Serengeti kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimboni hapo. Naam, sasa mtazamaji, kabla ya kukuletea kile kilichoendelea ndani ya chumba cha ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi, tazama burudani hii kidogo kutoka hapa jimboni Serengeti. Mimi ni Fedrizo Samsoni, kaka journalisti.
Naitwa Catherine Ruge, nimeteuliwa na chama changu, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, kupeperusha bendera kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Serengeti, na leo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2025 nimefika hapa katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Serengeti ili niweze kuchukua fomu ya kugombea sasa kutoka kwenye tume ya uchaguzi.
Asante sana mgombea ambaye umeteuliwa na Chama cha Ukombozi Chaumma kupeperusha bendera ya ubunge katika jimbo la Serengeti. Tunakukaribisha sana katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika jimbo la Serengeti. Katika kukaribisha huko, kama ambavyo umetueleza kwamba umefika kuchukua fomu za kugombea, na sisi tunakukaribisha. Tunatoa maelekezo machache kuhusiana na namna ambavyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imejipanga wakati wa kutoa fomu na maelekezo kwa wagombea. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tangu tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliweza kutoa ratiba ya uchaguzi mzima mpaka kufikia tarehe 29 ya mwezi Oktoba mwaka 2025. Basi baada ya hapo tangu tarehe 14 ya mwezi wa 8, manake ratiba ilitolewa pia kuhusu wagombea kuanza kuchukua fomu za kugombea katika nafasi mbalimbali, ambapo nafasi ya ubunge na udiwani ambapo mwisho wake itakuwa tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Na mambo muhimu ambayo yanasisitizwa kwa mgombea anapokuwa anachukua fomu hizo ni ushirikiano na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Lakini pamoja na hayo, Fomu zinazotolewa ni fomu namba 8B ambayo inahusu taarifa mbalimbali za mgombea na maelekezo mbalimbali ambayo anatakiwa kuyajaza. Fomu nyingine ambayo inatolewa ni fomu namba 9 ambapo fomu hiyo inahusu kama mgombea yeye mwenyewe wakati wa kujaza fomu anaweza akaona inafaa kumwekea mtu mwingine pingamizi akaweka. Fomu nyingine inayotolewa ni fomu namba 10 ambayo inahusu tamko la maadili kwa mgombea wakati anaenda kugombea na wakati anajiandaa na michakato ya kugombea. Fomu nyingine namba 10, maadili, tamko la maadili. Fomu nyingine ambayo inatolewa ni fomu namba 12, ambapo fomu hii namba 12 kama mtu aliweka pingamizi na pingamizi likashughulikiwa, lakini baada ya pingamizi kushughulikiwa, yule mtu ambaye alileta pingamizi au yule ambaye aliwekewa pingamizi hakuridhika na kushughulikiwa kwa pingamizi hilo, anaruhusiwa kukata rufaa kwenye ngazi ambazo zimewekwa na Tume ya Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini fomu nyingine inayotolewa ni fomu namba 28. Fomu namba 28 kazi yake ni kwamba kuna watu huwa wanaweza wakachukua fomu kama mgombea, lakini kwa sababu zake yeye mwenyewe na namna ambavyo atakuwa amejiridhisha akaamua kujitoa kugombea hiyo nafasi. Kwa hiyo fomu nayo huwa tunampa mgombea ili atakapokuwa anajiandaa aweze kuangalia lile ambalo litamfaa. Fomu nyingine zinazotolewa inaitwa ni fomu namba EE1 na fomu namba EE2, ambazo fomu hizo, fomu namba EE1 inajazwa na mgombea husika katika kuhakikisha kwamba kwa mujibu wa sheria za gharama ya uchaguzi anakiri gharama atakazozitumia wakati wa uchaguzi, ambayo huwa inaanza kwenye mchakato ndani ya chama, kwa wakati wa kuteua, wakati wa kampeni, lakini kwa mgombea kuhusiana na zile gharama, kwa maana ya kwamba ana nini mkononi ambacho anaenda kukitumia kwenye gharama za uchaguzi, labda kama anategemea kupata michango kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na kumchangia kwenye nini, kwenye swala la uchaguzi.
Kifupi, nimeteuliwa na chama changu, Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, kupeperusha bendera kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Serengeti, na leo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2025 nimefika hapa katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Serengeti kuweza kuchukua fomu ya kugombea sasa kutoka kwenye timu ya
Kwa hiyo huwa tunatoa hiyo fomu ili aweze kujaza na kukiri kwamba ana gharama kiasi hiki na anakiri kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kwa msajili wa vyama vya siasa.
Tuendelee.
Na malengo ya fomu hizo ni nini? Ni kwamba tumeweka udhibiti wa ukomo wa gharama za uchaguzi na kuna oda na sheria ambazo zinadhibiti hilo ili kuonesha kwamba kwa kiwango ambacho kimewekwa, kwa mfano kwa ujumla kwa upande wa jimbo letu, manake wabunge hawatakiwi kipindi cha kampeni kuzidi milioni 99. Kwa hiyo lengo la sheria ni kwamba yani mtu asiende kinyume, yani asizidi kwenye ukomo ule ambao umewekwa na sheria. Lakini madhara ya kutokukiri au kutokutamka kiwango au gharama za uchaguzi ambazo mgombea anaenda kuzitumia kunaweza kukamfanya akawekewa pingamizi na msajili wa vyama vya siasa kuhusiana na kugombea nafasi ambayo alikuwa anatarajia kuigombea. Kwa hiyo tunakuwa tunasisitiza wagombea ngazi zote kuhakikisha kwamba wanakiri hizo gharama za uchaguzi wanazoenda kuzitumia. Lakini fomu namba EE2 ambayo nilikuwa nimeitaja inamhusu katibu wa mgombea wa chama husika kumthibitishia mgombea kwamba kile alichokijaza kwenye fomu namba EE1 ni sahihi, kwa maana ya kwamba kile alichokikiri katibu wa chama anathibitisha kwamba ni sahihi. Baada ya kusema hayo, katika zile fomu tutakuwa tumemaliza, lakini kwa sababu ni jukumu la mgombea pia kuelewa taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, huwa tunatoa pia kitabu kinachotoa maelekezo kwa mgombea na kwa vyama vya siasa tunampatia. Jambo jingine ambalo huwa tunamsisitiza mgombea tunapotoa fomu ni pamoja na kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, manake ratiba ilionyesha kwamba kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 20 ilikuwa inatakiwa iwe imeshaletwa ratiba ya kampeni ya mgombea, namna gani atakavyofanya kampeni katika eneo lile ambalo anagombea. Lakini pia ratiba hiyo ya kampeni ambayo ilitakiwa iletwe kabla ya tarehe hiyo 20, tunatoa kitu kingine ambacho tunatakiwa kukipata siku mbili kabla ya kumteua mgombea, ni kutuwasilishia timu yake ya kampeni. Timu ya kampeni kwa nafasi ya mbunge, maana yake tunatakiwa kupokea watu wasiozidi 50. Kwa upande hiyo ni kwa upande wa rais, lakini kwa upande wa ubunge tunatakiwa kupokea watu wasiozidi 20. Kwa upande wa diwani ni watu wasiozidi 10, ambayo inatakiwa kuwasilishwa siku mbili kabla ya uteuzi, ili tuweze kujua tunapomuona mgombea anafuatana na watu fulani, Ofisi ya msimamizi wa uchaguzi inakuwa inawatambua kwamba hii ni timu yake ambayo imetambulishwa kwetu. Kwa mantiki ipi? Kwa ajili ya kumsaidia mgombea mwenyewe, lakini kumkusaidia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika kumonita na kudhibiti mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea wakati wa kampeni. Lakini pia jambo jingine ambalo linafanyika ni kwamba hizi fomu tunazozizungumza za kukiri na kutamka gharama za uchaguzi, maanake kwa mujibu wa ratiba zinatakiwa kuwasilishwa siku 2 kabla ya uteuzi au siku 7 baada ya uteuzi. Kwa hiyo zinaweza zikawasilishwa kwa kipindi hicho.
Au baada.
Yes, yani siku 7 baada ya uteuzi au siku 2 kabla ya uteuzi. Lengo ni lile lile la kwamba kabla mgombea huyu hajaanza kufanya michakato yoyote ya kushiriki ratiba ya kampeni au ratiba za uchaguzi, tuwe tumeshafahamu kwamba ametamka na amefuata taratibu za kisheria ambazo zimewekwa, lakini pia anatimiza sheria kama ambavyo ameshiriki. Na msisitizo tulionao ni kwamba vyama ambavyo vinashiriki kupewa hizi taratibu zote ni vile vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi, kwa maana ya kwamba vimesaini kanuni zile za maadili ya kushiriki uchaguzi. Lakini jambo jingine ni kwamba katika hizo fomu tunazozitoa kama nilivyotangulia kueleza kwenye ile fomu namba 8B ambayo tumeizungumza, ukienda kuangalia manake kuna kipengele kinachoonesha kwamba mgombea anatakiwa kuleta timu yake ya wadhamini, yani wale wadhamini, na ambapo kwa upande wa ubunge manake hawataki kuzidi 20, ambapo wakithibitishwa, lengo la kuthibitishwa ni nini? Tujue kwamba mgombea yeye mwenyewe kwanza amejiandikisha kama mpiga kura, kwa sababu hawezi kustahili kuwa mgombea kama yeye mwenyewe sio mpiga kura na hajajiandikisha. Lakini wale pia wanaomdhamini, masharti yake ni kwamba na wao lazima wao wamejiandikisha kama wapiga kura katika jimbo, kama ni mbunge analoomba kugombea, na kama ni kwenye kata au amewachukua ambao pia wamejiandikisha kama wagombea kama wapiga kura katika eneo lile analoomba kugombea. Lengo pia ni nini? Ni kuangalia kwamba hawa watu kweli ni washiriki na wako tayari kushiriki shughuli za uchaguzi kama zilivyopangwa. Lakini lengo jingine ni nini? Tunataka kuangalia kwamba hawa watu wawe ni wale ambao wakati mwingine wawe hawajajiandikisha mara mbili, kwa sababu tunaweza tukawa na mdhamini hapa kwenye kata fulani, lakini tukienda kwenye kata jingine tunakuta huyo huyo tena mdhamini amemdhamini mgombea mwingine, kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo ndio lengo hilo la kuthibitisha wale ambao ni wadhamini wa mgombea. Kwa hiyo haya mambo yote yanatakiwa kufanyika ndani ya hizi siku chache ambazo zimebaki, ambayo ilikuwa ni kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 27. Lakini jambo jingine ni kwamba wagombea wote pamoja na vyama vyao, maanake wanatakiwa kushirikiana, hasa pale ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inapokuwa inaitisha vikao kwa ajili ya kujadili jambo la pamoja pale inapobidi, kwa sababu tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja ili kusiwe na mwingiliano na kusiwe na shida yoyote wala kusiwe na mvutano. Kwa hiyo kwa mfano vikao vinavyoitwa vya vyama vya siasa, maanake ni jukumu la wagombea kuwakumbusha pia viongozi wao vyama vya siasa kushiriki vikao hivyo, ili maelekezo yanapotokea ya tume wote tuwe na mwelekeo mmoja na tuwe na njia moja na tuwe na kitu ambacho tumekipokea wote kwa pamoja kuliko kuulizana ulizana. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu za tume, ili kusiwe na makosa wala kusiwe na shida ya kumfanya mtu akakosa kufika kwenye uchaguzi au kuingia kwenye kupigiwa kura, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliweka siku 3 kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 26 ambazo hizo siku zimewekwa maalum kwa ajili ya kukagua fomu za mgombea alizojaza. Kwa hiyo mgombea anaruhusiwa kuchukua fomu, akishachukua fomu kama ambavyo tumeelezea, anaenda kujaza, anaruhusiwa kurudi kwenye ofisi za tume kuleta kukaguliwa, kuona kama kuna kasoro yoyote, kama kuna shida yoyote. Baada ya kukaguliwa atarudishiwa ili siku ya kurejesha ambayo ni kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 9 kamili siku ya tarehe 27 arudishe fomu ambazo hazina kasoro. Ina maana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imepanga kuwafanya wagombea wote washiriki uchaguzi, kusiwe na ile shida labda kama kutakuwa na yale mapingamizi ambayo ni ya kisheria. Lakini jambo jingine ambalo tunawafahamisha wagombea ni kwamba kila mgombea anapaswa kufuata ule utaratibu ambao umewekwa wa tume ili kusiwe na shida yoyote, kwa sababu serikali ipo kazini. Kwa hiyo tusilazimishe chombo chochote au kitu chochote kufanyika ambacho ni kinyume na utaratibu. Jambo jingine ambalo ni la kimaelekezo ni kwamba mgombea anapewa fomu 4, Yaani maana yake katika makundi hayo niliyotaja zitakuwa ni fomu nne nne, na katika hizo fomu zote maana yake utakuta kuna kipengele ambacho kinamtaka akasainisha au akathibitishe kwa hakimu. Kwa hiyo kabla hajarejesha fomu ahakikishe ametimiza hilo, ili kusiwe na shida ya kumrudisha kwamba kuna jambo umekosea au kuna jambo umekiuka. Jambo jingine ambalo wagombea wanapewa maelekezo ni kuhusiana na picha ambazo anatakiwa kuwasilisha pamoja na hizo fomu.
Naam, baada ya ufafanuzi mzuri wa kina juu ya fomu hizi ambazo Catherine Ruge amezipokea leo hii kutoka Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa jimbo la Serengeti, lakini pia ameweza kuzungumza na Zaka TV.
Kupitia Chama cha Ukombozi cha Umma, ndugu Catherine Ruge, ninakukabidhi sasa fomu mbalimbali za kugombea ubunge jimbo la Serengeti. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Safi.
Leo tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2025 nimefika hapa kwenye ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi katika jimbo la Serengeti ili kuweza kuchukua fomu ya tume kwa nafasi ya ubunge kwa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA katika jimbo la Serengeti, na nimefika ofisi ya mkurugenzi, nimepata ushirikiano mzuri, lakini pia nimefika kwenye ofisi ya tume, nimekutana na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Serengeti, amenipa ushirikiano mzuri, nimepata maelekezo yanayohusu mchakato mzima wa uchaguzi, lakini namna ya kujaza hizi fomu na tarehe ya kurudisha fomu na siku ya uteuzi. Kwa hiyo ninaamini, nina imani kubwa kwamba Tume ya Uchaguzi itakwenda kusimamia uchaguzi huru na haki, na wananchi wa Serengeti wakapate fursa ya kuchagua kiongozi ambaye wanampenda, ambaye wanaamini atakwenda kuwatumikia. Kwa hiyo nina imani tutakuwa na uchaguzi huru na uchaguzi wa haki, na iwapo kutakuwa na changamoto yoyote, basi tutaweza kuzungumza tena na kusema kwamba kuna shida na namna gani tunaweza kuitatua kwa mustakabali mpana wa jimbo letu la Serengeti. Kwa fomu yangu hii hapa na fomu zangu zote